Nini maana ya kumpenda Mungu? Kwa nisaidia kuandika chap kama ukuwepo. Tutakuwa na vipengele vingi vingi leo kidogo kwa nahitaji tuende kwa muda. Nini maana ya kumpenda Mungu? Maana kwanza tunasema kumpenda Mungu ni kulishika neno lake, kulishika na kuliishi neno lake. Kwa kifupi tuka pinpoint neno kutii. Kwa hiyo kumpenda Mungu ni kutii. Hauwezi kutenga kutii na kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu kwa neno moja, maana ambayo imebeba neno moja tu ni kumtii. So ukisema unampenda Mungu maana yake unamtii. Hakuna namna utasema unampenda Mungu alafu haumtii. Kimaandiko haipo. Kwa tukaangalia jana, sitaki nirudie. Maana ya pili chap chap. Kumpenda Mungu ni kuwapenda ndugu na kumpenda jirani yako. Sasa kuandika sasa. Hiyo ni ya pili. Hatukisema jana, ndio tunaanza nayo leo. Ni kumpenda Mungu. Kwa kumpenda Mungu ni kuwapenda ndugu na kumpenda jirani yako. Kumpenda Mungu ni kuwapenda ndugu na kumpenda jirani yako. Hapo mistari ya Biblia itatusaidia kwa upana, ili usije ukasema hatuko fair. Kuna mwongozo mzuri sana kwenye maandiko matakatifu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Mpaka mstari wa 5 unakuwa umekaa vizuri zaidi. Tukienda kwa context. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Kama unampenda Mungu aliyekuzaa, utampenda na yule aliyezaliwa na Mungu. Na unapata pointi yangu? Biblia inasema na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa, mwenye kuzaa ni Mungu. Ndio hapa tunaona kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo, amezaliwa na Mungu. Mungu amemzaa. Anasema hivi, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ambaye ni Mungu, ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Huyo aliyezaliwa na yeye ni ndugu, our fellow brethren, ni ndugu katika Kristo Yesu, ambao ni familia ya Mungu, kanisa la mahali pamoja ambalo liko duniani. Hao ndo ndugu. Mstari wa pili, katika hili twajua kwamba twawapenda. Katika hili twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu. Maana mtu yote ambaye analiishi neno la Mungu kweli kweli huwapenda watoto wa Mungu pia. Mstari wa 3, maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, na amri zake si nzito, tulisema jana. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Naomba nikuelezee hapo kidogo. Anaposema kila kitu kilichozaliwa na Mungu, yani hawa watu wa Mungu hushinda ulimwengu, maana yake nini? Hapa anaendelea kusema na huku ndiko kushinda kushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Maana yake ni hii: imani yetu inafanya kazi ndani ya upendo. Imani yetu inafanya kazi ndani ya upendo. Sasa kuandika hiyo point. Imani yetu inafanya kazi ndani ya upendo. Na kinachotofautisha imani yetu na imani zingine zile za nje, hii imani yetu inafanya kazi ndani ya upendo. Imani ya kule nje ya kitajiri inaweza kutoa kafara, mtoa kafa afu jamaa akapata tajiri. There is no love in it. Hakuna upendo ndani yake. Lakini imani yetu katika Kristo Yesu ina regard, inatufanya tuwajali ndugu, tuwajali wale waliozaliwa na Mungu pia. Kwa hiyo siwezi kumkanyaga mgongo alafu nikapita ili kupata mafanikio fulani. Inaposema ushinda ulimwengu, maana yake ushinda chuki, ushinda ubaya, ushinda vitu kama hivyo. Na ndio maana ya ushinda ulimwengu. Kwa hiyo huwezi kufanya jambo baya au kumchongea mwenzako ofisini ili wewe upate nafasi fulani. That's not our faith. Hiyo sio imani yetu katika Kristo Yesu. Kwa imani yetu katika Kristo Yesu imejengwa kwenye msingi wa upendo. Ndio maana inaushinda ulimwengu wa chuki, wa ubaya, wa ugomvi, wa kutokusamehe.
Very important. Mwenye kushinda ulimwengu nani isipokuwa yeye aaminie kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? That's very important. Nataka uzingatie hiyo na usisahau. Ni ya muhimu sana. Kitabu cha waraka kwanza wa Yohana hiyo hiyo sura ya 4. Hebu rudi kidogo kwenye sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7. Nataka tuanze kusoma. Chap chap. Nifuatishe. Wapenzi, na mfanyaje? Na mpendane. Kwa kuwa pendo latoka wapi? Kwa Mungu. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Kama upendi utajua aliyekuzaa. Kama upendi utajua aliyekuzaa. Biblia inasema hivi, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kwa hiyo manake asiyependa hajazaliwa na Mungu, alafu hamjui. Terrible scriptures. Hiyo ni mistari ambayo hatuitumii siku hizi. Siku hizi hatuitumii hii mistari. Na nenda kaangalie mafundisho mengi kwenye makanisa mbalimbali, uone kama huu mstari unafundishwa au mistari inafundishwa. Utakuta mpaka na mchungaji mwenyewe ampendi mchungaji mwenzake. Kwa atafundishaje sasa? Ni moja ya mistari ambayo ukitaka kufundisha madhabahuni unaanza kupiga, ukiangalia unagundua hujafuzu, unaachana nao. Unatafuta, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu, power to get rich. Unajua vitu ambavyo vinatuhukumu sisi tunashindwa kuwahukumu wengine, kwa sababu sisi vinatuprove ya kwamba mene mene tekeli na perezi tumepungua, kwa hatuwezi kwenda kuvipush viende mbele za watu wengine na vifanye kazi, kwa sababu kwetu vimegoma. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na nani? Naye anamjua. Kwa hiyo kama upendi na utembei katika upendo, tafsiri rahisi ni kwamba haumjui Mungu na haujazaliwa na Mungu. Terrible. Tutatuambia nani amekuzaa? Mstari wa 8. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni nani? Ana upendo. Ni upendo, sio kwamba ana upendo. Love is the person. Ukiangalia vizuri, na upendo ni kama nafsi, ni mtu. Kwa maana upendo ni Mungu. God is love. Ukiangalia Kiingereza inasema for God is love. Asiyependa kumjua Mungu. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Mstari wa 11, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, hey, imetupasa na sisi kupendana. Mstari wa 12, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote. Nataka sasa tufike kwenye huo mstari ambao ni mstari mgumu kidogo. Nataka upokee kama ulivyo na utakusaidia. Angalia huo mstari, mstari wa 12. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote. Tukipenda, Mungu hukaa ndani yetu na pendo limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa mkombozi wa ulimwengu. Kila akiria kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu kaa ndani yake. So angalia mistari kwa umakini kidogo na kwa tofauti kidogo. Taendelea kusoma mstari wa 17. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Kwa kuwa kama yeye alivyo, msisahau kama yeye alivyo pendo. Nataka mpate hiyo maana ya moja kwa moja. Kama yeye alivyo pendo, as he is love. Kama yeye alivyo pendo. Ni kweli haijawekwa pale, lakini ndivyo ilivyo. Kama yeye alivyo pendo, na ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni. Maana we are love as he is love. Mstari wa 18. Katika pendo hamna hofu, lakini Pendo lililo kamili uifanyaje? Uitupa nje hofu, kwa maana hofu na adhabu ndani yake, na mwenye hofu akukamilishwa katika pendo. Angalia conclusion ya hiyo mistari mitatu, mstari wa 19. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake, ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba unatudanganya kutuambia unampenda Mungu kama unamchukia jirani unayemwona. Kumbe Bwana umejifunza kitu gani hapa? Mungu yuko ndani ya ndugu. Kwa sababu ukimpenda Mungu usiyemwona na ukamchukia ndugu unayemwona, Mungu anasema hivi, wewe ni mwongo. Kumbe unavyompenda ndugu yako, maana yake umempokea Mungu ambaye yuko ndani ya ndugu yako. Usipompokea ndugu yako, haujampokea Mungu. Hawa watu unaoona wamekaa kanisani wana Mungu, wana Mungu wao. Wana Mungu wao. Ukimchukia tu umeingia ugomvi na huyu aliyoko ndani. Waone tu wako kanisani hivi, wana Mungu wao. Ukimwembarrass, ukimdharau, ukamdhalilisha, wana Mungu wao mbinguni. Alisema T.L. Osborn, akasema uwe makini sana na kinachoitwa mwanadamu. Hawa wanadamu wanaotembea barabarani wana Mungu na wana Baba mbinguni. Ukimwembarrass, ukimharass, ukimfanyia vitu ambavyo sio sawa sawa, wana Mungu wao ambao wanalipiza mbinguni. Kwa hiyo na sisi tuwe na dhamira hii ya kwamba watu hao ambao tunaona wanatembea hivi wana Mungu wao, wana baba yao. Unaweza kumfanyia jambo alafu akainama, akaumia, ukafikiri umemmaliza. Alafu Mungu mbinguni akasemaje? All right, kwa kuwa umemfanyia huyu mmoja wa wadogo hawa, Biblia inasema tutakutana mimi na wewe. Ndio hapo watu wako wanakutana na mambo magumu. Ukija kumwombea kwenye prayer line hawaponi, ukimwombea hafunguliwi, jambo liko pale pale. Ni kwa sababu ya kuembarrass ndugu. Hata kama watu wana indifference, wana vitabia ambavyo havijakamilika sana kwenye maisha, but usiwaembarrass watu, usiwadhalilishe watu, usiwafanyie watu vitu vibaya. Wana Mungu wao ndani. Sio akajikuta umeingia ugomvi na yeye na ikawa ni shida ngumu kidogo. Nataka kwanza kutembea na hiyo dhamiri. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22. Haya, Biblia inasema hivi: mkisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki. Kumbe sio kitu ambacho umeshakifikia. Nasema hata mkiufikiria, hata kuufikiria. Kumbe sasa is something you must attain. Something you must attain. Hata kuufikiria. Kwa hiyo manake tulioko kanisani hapa hatujafikia upendano wa ndugu sio na unafiki. Wengi mlioko kanisani bado mna upendano wa ndugu afu na unafiki ndani yake. Ndio mambo ya kuyaepuka kama nataka baraka kamili za Mungu. Kufikia upendano wa ndugu usio na unafiki ni jambo la kulifikia, sio jambo ambalo umelipata baada ya kuzaliwa mara pili. You strive to, you strive to, unapigana kuwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Waebrania 12:18, tafuteni kwa bidii. Kiingereza inasema strive, labor to be at peace with all men. Labor to be. Yaani manake teseka, kama ni kwa kulia lia, kama kwa kuhangaika hangaika. Kwa kufikia upendano ndugu sio na unafiki ni jambo ambalo sio rahisi. Wengi wamefeli kanisani, na kwa sababu wamefeli kanisani wamezuia aina fulani ya baraka. Kwa sababu Mungu atawezaje kumpa baraka mtu mnafiki? Atawaumiza wengine. Si ni sawa jamani? Kwa sababu mnafiki anakupa hivi, anakupa fedha, alafu kuna upanga huko hapa. Wakati unaipokea hivi anakuchoma, anakuwa. Kwa fedha ile ile ambayo anakupa, anakuwa kwa hiyo hiyo. Ndivyo alivyo mnafiki. Mnafiki anakuvalisha alafu sikilizia mziki wake. Anakuvalisha na hapo hapo ana uchi wako. Hapo hapo ana uchi wako. Kwa wakati anakuvalisha anatangaza uchi wako. Ndio mnafiki. Kwa kufikiria upendano ndugu sio na unafiki ni jambo ambalo unapaswa kupambana nalo. Sio rahisi. Kuwa mnafiki ndio jambo ambalo liko obvious kwa mwili wa Kristo. Kucheka wakati ndani unalia. Ndio ilivyo, ndivyo ilivyo. You are good, you are good. Oh, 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 oh. Unafiki ni jambo baya sana.
Ni pale ambapo mtu alipaswa kasirika anacheka. Hamna shida, hamna shida, hamna shida. Huo ni unafiki wenyewe sasa. Bwana, hata hasira unaruhusiwa, lakini isifike jioni. Alafu usipige mtu. Usiwe mtu unaruhusiwa. Kwa maana yake express yourself. Umekosea, umekosea. You are a good man. Kuliko hamna shida, hamna shida, hamna shida. Uko sawa, uko sawa. Alafu nasema yani lakoseaga hili. So ni mnafiki mwenyewe sasa. Kufikia upendano ndugu sio na unafiki. Haya, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Sema kwa sauti, kupendana kwa moyo. Sijawasikia mko wengi mahali hapa. Sema kupendana kwa moyo. Watu wa Mungu, kanisani hapa kuna watu ambao they are kings in making, paka na wewe. Sifike level ambayo mtu akikosea kitu kidogo hivi unaanza kumbampa kwa vitu vigumu sana. Wanakosea, they are indifferent. Imagine mabinti hawa kwa mfano, hata ambao wanaokoka, wamelelewa na wazazi ambao sio wewe. Wamelelewa na baba ambaye sio wewe. Wamekaa kwenye familia ngumu. Watu wamewaharasi, wengine wamewabaka, wengine wamefanya vitendo vingi vya kikatili, wamewatumia kinyume na maumbile, wamewafanyia kila aina ya uovu. Wewe mtu akija kufanya jambo fulani hivi, ujue humfahamu vizuri. Upasi kureact kwa haraka kwa sababu humfahamu vizuri, ametokea kwenye background gani hujui. Najua kuna watu kanisani ambao ni majitu, waga hayabadilikage, achana nayo. Lakini kuna watu kanisani ambao kiukweli they are very sincere. Ndani ya mioyo yao wanatamani kubadilika. Ndani ya mioyo they are very sincere. Wanatamani kubadilika ndani ya mioyo yao. Lakini sasa mazingira ya mwili unajua sio rahisi kuyashinda sasa hivi ukiwa mchanga kiroho. Just strive. Ila katika mazingira yote we help them. Tunawasaidia, sio kuwalaani na sio kuwatabiria mabaya. That is not love. Na nisikize, hata tuna kazi kanisani, hata wachungaji, unafika point ya kufikia pale utaanza kuona upako ulionao Roho Mtakatifu anauondoa kwanza, sababu utautumia kuua, utautumia kuharibu. Utashangaa mambo yale Mungu alikuwa anafanya kwako hayafanyi tena kama alivyokuwa anafanya. Ni kwa sababu gani? Ni mwepesi kuwavamia na kuwalalia watu. Love is very important. Ukiwa na upendo, si una Mungu mwenyewe aisee. Sababu Mungu ni nani? Ni pendo. Jaribu kufikiria, mimi ningekuwa nafukuza watu ningefikisha wangapi? Ungepaki peke yako. Na hii tukisema vile tuna maana ya kwamba ufanye upumbavu. In fact, ndio maana Yohana anasema watoto wadogo, kama mtu akitenda dhambi, wameshaitwa watu gani? Wameshaitwa watu gani? Iko clear. Kwa hiyo na wewe ukijifanya mtoto, jifanye mtoto. Mstari wa 23. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno lenye uzima lidumulo hata milele. Tuachane hivyo vinavyoendelea. Yakobo sura ya 2 mstari wa 15, nafikiri maeneo hayo hayo. Tunaona neno ndugu, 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 ndugu. Nitakueleza maana yake. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, ende zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Maana kama unaunga kwenye kapu chako, alafu ndugu yako akaja akamwambia nisaidie kidogo, ulikuwa na shilingi 50,000 kwenye mfuko, ndugu yako akamwambia nina jambo la haraka sana, alafu nisaidie shilingi 10,000. Ukamwambia hivi, tumuombe Mungu atatusaidia tu, wakati una 10,000 mfukoni. Biblia inasema ni imani isiyo na matendo na imekufa nafsini mwake. Imagine you have faith but it is dead. Ni imani iliyokufa. Leo tunaga hapa kanisani, japo watu wamenitafsiri vibaya, I give people money. Nawapa yani hapa, nawapa kodi, nawapa hela za mitaji, hawarudi. Lakini dhamiri zangu hazinishtaki. Nimempa. Kesho atajua kabisa huyu mtu ni mtu mwema, alinipa wakati na changamoto. I give them. They are very indifferent people. Hawa sawa watu ambao tunawapa fedha. Mara nyingi sana ni watu ambao wana changamoto nyingi sana. Sio wote lakini. Ila tunawapa kwa dhamiri njema. Ili akienda kule nje aseme kuna wachungaji matapeli, lakini kuna wachungaji sio matapeli. Kuna mchungaji mmoja Kivulini aliniombea akanipa na 10,000 na sikurudi. Huyo sio tapeli, ni mtu mzuri. Mbona alinipa? Mbona alinisaidia? Kwa wakati mwingine tunafanya vile ili kusafisha mwili wa Kristo usitukane. Tunaziba vinywa vya wajinga. Unampa 20,000 arudi ili akaongee vizuri kule kwa habari ya makanisa.
Kule nje. Sio yote, atawaambia watu sio yote, sio wote ni matapeli. Kuna watu sio matapeli. Kuna watu wanakusaidia kwenye shida yako. Kwa tunafanya kwa ajili ya dhamiri. Sasa kama kanisani, unajua Biblia haikuruhusu kumkopesha mtu kanisani na kumwekea riba. It's biblical and scriptural. Haipo kwenye maandiko kumwekea riba ndugu yako. Haiko sawa sawa. Na nisikilize, hata kama ndugu yako akishindwa kurudisha hiyo hela, kibibilia ni upagani kumpeleka ndugu yako polisi. Mungu ni huyu huyu mmoja. Kama hajakupa, iwe ni kwa nia njema au nia mbaya, atakayerudisha wema ni nani? Ni Mungu. Alo? Hapo hamniitikii, najua, naelewa vizuri. Naelewa vizuri. Atakayerudisha ni Mungu. Nikasirikie, kwa sababu kinikasirikia mimi hainisaidii. Lazima nifundishe sawa sawa na Biblia inavyosema. Biblia inasema hivi, ni upagani kutafuta mtu ambaye hajaokoka alafu akawapatanisha. Naulizwa hivi ilikuwaje kwaje mpaka mtu mpagani akaja akaa hapa katikati na kuwapatanisha? Mlishindwa ninyi kukaa kama ndugu, mkaafikiana na mkaelewana na mkapatana? Mlishindwa nini? Alafu mna Roho Mtakatifu. Kwa nini muamuliwe na mtu ambaye hana Roho Mtakatifu ndani yake kwa sababu ya 100,000? Ukitoka pale lazima Mungu akushushe level. Ukitoka pale, yani ukifanikiwa kumpeleka jirani yako, ndugu yako kizimbani, mahali fulani ukamshtaki. Muulize mtu mmoja alimshtaki Pelius. Yeye ndo amenileta hapa kwangu aokoke. Kijana hata mjui Mungu. Yeye ndo ameniletea mimi huyu hapa kijana anapaswa. Na akafurahi kweli kwa sababu ameokoka huyu kijana. Na akabarikiwa kwa sababu ameokoka. Afu huyo huyo ndo akampiga jela. Na baada ya kumpiga jela kila kitu kikafa. Yuko tena kwenye system? Hayupo. Naongea kwa ujasiri kabisa. Alafu hata wakati anakuja kutolewa nikagundua kwamba tuko makanisani we are very fake. Yaani makanisani watu ni fake. Yesu akirudi aisee, mtashangaa kuna watu kanisani ni mbuzi. Itawasikisha kwamba kanisani watu ni mbuzi, sio kondoo. Kwa sababu yule mama, yule dada aliniharas mimi, huyu akaanza kunifuata. Siku moja nimetoka Dodoma, akanifuata nyumbani. Anaambia hivi, mchungaji ametoka Dodoma sasa hivi. Unajua kelele za gari haziwezi kuruhusu ukae na mtu tena. Lazima upumzike, muonane kesho. Lazima nimuone, lazima nimuone. Hata kama sio mchungaji wako, lakini ni utovu wa nidhamu. Akashindana na anti kwa sababu nafahamu nyumbani kwangu. Huyu akaingia nyumbani kwangu. Akaanza kusumbuana na mama. Wanavutana kimaneno. Kidogo nilipata hasira chumbani ila sikutoka. Akaniingiza mimi kwenye mashtaka kule polisi na mahakamani. Yule mchungaji anayejifanya toka nje kusikiliza watu. Kwa hiyo nikakuta jina langu limechafuliwa sana mjini kwa sababu yake. Kesi sio ya kwangu. Jambo ni la kwao. Akanichafua mimi. Alafu akasema hivi, yule kijana alikuwa anaiba hela kwenye ofisi yangu, alafu ndo anatengeneza ile kanisa. Kwa hiyo vitu vyote kanisani ni hela ambazo alikuwa anaziba kwenye ofisi yake. Hata ikaniuma hiyo kitu. Nikamwambia Mungu, hebu liangalie hili jambo. Na habari zikaanza kuenea. Alafu akirudi Jumapili, nakupenda hey, Yesu. Yesu anajua mbuzi ni nani na kondoo ni nani. I tell you. I tell you. I tell you, siku ile tutakapokuwa tunabaguliwa utalia. Akachafua kanisa akasema hivi, ndio anayelipia unamwona anatamba redioni. Alikuwa anatamba na hela zake. Kumbe kijana amepata tu loss kwenye M-Pesa. It was loss. Akamuharas na kumharas, hakutosha akamtupia jela. Akamweka gerezani. Nikatoka nikaenda mpaka nani Bariadi. Mimi huyu. Nikaenda kumuona. Nikakaa nikaambia hivi, nakumbuka nilimwambia Warumi sura 8 mstari wa 28, nikamwambia all things work together for good. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Nikamtia moyo akarudi. Na baada ya kumpa lile neno alichukua si miezi miwili mitatu ndo akatoka. Na baada ya huyu kuja kumtoa, yule mama ni mtu mbaya sana. Anaambiwa hivi, kwa sababu hili jambo sio la kwangu, mimi niko hapa kumsaidia kijana. Pokei hela, sipokei, nataka hii, sipokei. Yaani issue ni kwamba huyu anayesaidia hakuwepo kwenye hiyo kesi, si sawa? Anatoa tu hela kama Msamaria mwema. Ingelikuwa nimemwambia nipe tu milioni 1 iishe, akataka milioni 6 6 6 6. Asalemi akaniambia hivi, samahani, huyu hapa ni Mkristo au ni nini? Very aggressive woman. Mcheki kama yupo kwenye system. Haipo kila kitu. Na wakati huyu ameweza kumaliza kumshtaki, akaanza kuumwa. Kaanza kuumwa, kila kitu kaanza kufa, biashara ikafa na sijui amesha wapi. Unafikiri hawa watu hawana Mungu? Wanaye. Wana baba yao mbinguni. Yupo tu.
Wewe fanya ufanyavyo, lakini yupo tu. Alafu yeye anajua kuhukumu mpaka na vitu vile vya chumbani ambavyo hatuvioni sisi. Mambo ya kuepuka sana. Ndugu yako amekukopesha hela, umeona ameshindwa kuirudisha, leave it. Kuna baraka itokayo kwa Mungu. Baraka ya Mungu fanyaje? Utajirisha na ingize huzuni ndani yake. Unaanza kuwasema mpaka na watu nje, le kanisa, ani watu hawa waona wanamwabudu Mungu tu hivi. Unafiki mwingi. Who told you kwa kutokupa ile hela ni unafiki? What if ya kwamba alishindwa kukupa? Yamkini ameshindwa, ametumia kila namna, ameshindwa. Na namna yeye ya kuifanya, kwa sababu hajakuwa kiroho, ni kukukimbia. Kwa sababu hajakuwa kiroho, namna pekee ya kuifanya yeye ni kukukimbia. Kwa hiyo mkimaliza ibada anaangalia hivi na kutamkia Jumanne yako ibarikiwa. Amen. Mguu mmoja mshikaji. Alhamisi, amen. Wewe mwana yuko katikati ya ibada, ile benediction ya mwisho humuoni mtu. Ameshaondoka. Ndio namna yake ya kuexpress, ya kuonyesha kwamba hili jambo limenizidi. Alafu nasema ni mnafiki. Acha Mungu ahukumu. Yuko Mungu ahukumuye kwa haki. Na kama amekufanyia unafiki, si atakutana na Mungu kule. Tusifike hiyo level. Unajisikiaje? Kuna shirika fulani wakati fulani wakafanya hivyo vitu. Nikawaita nikamwambia, but mjifunze kunisikiliza, msiponisikiliza maisha yenu yataharibika. Imagine mtu haji kwangu eti anadai ananiheshimu. Namheshimu. Namheshimu. Unaniheshimu. Unampeleka mwenzako kwa mtendaji wa kijiji alafu mimi nipo. Nikamuuliza hivi, ulimpeleka mwenzako kwa mtendaji wa kijiji? Ndio, niliona nimpeleke. Uliniambia mimi? Sikwambia. Kwa hiyo ilikuwaje? Niliona nimpeleke kule. Kwa akaona nikimleta kwa mchungaji atasamehewa. Kwa nitampeleka kule ili apigwe vizuri. Mungu anajua dhamiri za watu, unajua eh? Mungu anafahamu watu vizuri, nyinyi hamwafahamu. Itoshe. Love your brethren. Kuna vitu viwili hapo nataka niwafundishe vya muhimu sana. Sasa kuandika kuna ndugu na kuna jirani. Nimesema hivi, kumpenda Mungu ni kuwapenda ndugu na kumpenda jirani yako. Nataka nielezee jirani ni nani. Nitoe maana ya jirani. Kuna maana mbili za jirani. Maana ya kwanza jirani ni mtu wa karibu na wewe, awe ameokoka au hajaokoka. Kisha kwamba ume bracket haya maneno. Ni mtu wa karibu na wewe, awe ameokoka au hajaokoka. Jirani ni mtu wa karibu na wewe, awe ameokoka au hajaokoka. Maana ya pili ya jirani, jirani ni mtu yeyote hata kama sio wa karibu na wewe. Nataka kuyazingatia mambo vizuri sana. Jirani ni mtu wa karibu na wewe. Lakini yule mtu ambaye umejenga naye karibu, sawa, mnaamkaga asubuhi na salimia jirani za saa hizi, mmeamkaje huko? Huyo ni jirani. Lakini pia na yule mtu ambaye utamkuta mahali amevunjika mguu, anasema naomba nisaidie, naomba nisaidie, pia kibibilia anaitwa jirani. Jirani pia anaweza kuwa ni mtu yeyote. Luka, kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 29 hadi mstari wa 37. Chap chap. Luka sura ya 10 mstari wa 29 hadi mstari wa 37. Nataka tufike hapo chap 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 chap. Luka sura ya 10 mstari wa 29 hadi ule mstari wa 37. Tusome tuone wenyewe hapo. Tuone wenyewe hapo. Tuone wenyewe hapo. Luka sura ya 10 mstari wa 29 hadi mstari wa 37. Nafikiri imefika. Si ni sawa? Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Aliuliza vizuri sana huyu ndugu. Na jirani yangu ni nani? Yesu akaanza kumjibu. Yesu akajibu akasema, nataka usikilize hapo. Mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka katikati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu, by chance, kwa bahati, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Kuhani huyo. Kuhani huyo, mtu wa madhabahuni huyo. Naam. Sijasikia? Alikuwa na wayo.
Haya bwana, kuna translation imetokea hapa kwamba alikuwa anawahi ibada. Kwani na changamoto. Kwa nasibu, kwa bahati, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Unaona watu wa Mungu, ndivyo ilivyo pia hata ndani ya kanisa. Na Mlawi vivyo hivyo alifika pale akamwona, akapita. Hao watu at least tunaweza kuhesabu ya kwamba wana Mungu na wana hofu ya Mungu, si ni sawa? Akapita kando. Lakini Msamaria mmoja ambaye sio kuhani wala sio Mlawi, katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Yesu akamwambia hivi, waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Akasema ni yule aliyemwonea huruma. Kuonyesha kwamba jirani ni mtu yeyote. Ngapi ameelewa? Msaidie mtoto asipige kelele sana. Jirani ni mtu, kwa sababu walikuwa hawafahamiani, si ni sawa? Alimkuta tu ameumia. Aisee, nakuombea uwe jirani mzuri, nakuombea uwe Msamaria mwema. Be a good man, be a good woman. Ukikuta mtu mahali fulani kama amechoka choka, kwani ukimsaidia utapungukiwa nini? Wewe msaidie tu, mwache nawa mikono. Usianze hawa ni wahuni sana hawa. Sione hivi wahuni hawa. Kwani uingie kwenye hukumu ambayo sio ya lazima? Kwani ungempa kwa 500 sasa angeondoka zake? Kwenye haya maisha hujui nani atakusaidia. Siku moja nimetoka Gold FM, si tuko pote. Kuna kale ka kijana fulani ambao ni kama wale wakabaje kabaje wale vijana. Akaomba ya chakula, ya chakula, ya chakula. Nikachukua nikampa. Baada ya kumpa, yule dereva akaniambia umefanya vizuri. Akaanza kunielezea. Nataka niwasaidie hapo. Akasema umefanya vizuri sana. Mimi siku moja kuna kijana niliwahi kumpa hela ya kula nikasahau. Nimetoka kazini siku moja usiku nikaangukia kwenye kagrupu cha vijana. Ilikuwa ni saa 7 usiku. Mbele, kushoto, kulia, nyuma, wanaambia uko chini ya ulinzi. Anasema hivi, na nilikuwa nina hela mfukoni. Nikasema hapa nafanyaje? Uko chini ya ulinzi. Hapa anachukua kila kitu na wale hawanaga huruma. Anasema walivyomkaribia, wakamkaribia, wakataka kwanza, kumbe brother, brother za siku unaendeleaje brother? Uko vizuri? Ase brother, samahani sana brother, wewe unaweza kuendelea na safari. Alimfahamu. Mtu yote ambaye unamsaidia wewe unaweza kumsahau, lakini yeye hawezi kukusahau. Kesho na kesho kutwa unaangukia kwa mikono ya watu wa hizi. Unasemaje? Samahani mama, samahani sana. Msaada una nguvu sana kwenye moyo wa mtu. Hata kwa jambazi, unafikiri ni jambazi. Huwezi kujua nani atakuja kuwa msaada kwako. Angalia, wakaambia hivi, msimkabe huyo bwana, huyo ni brother kabisa. Huyo ni brother kabisa. Amekuwaje brother? Kwa sababu kuna siku ulimpa chakula. Ulinyosha mkono wako ukampa chakula. Siku moja Pastor Carlos Kirimbai anasema hivi, alikuwa ameweka milioni 10 kwenye gari, 10 million. Alafu gari ikaharibika kwenye mteremko mmoja Dar es Salaam ambao unafahamika kukaa na wale jamaa wanaovuta bangi wale. Ilivyoharibika pale darajani, anasema hivi, akaona mlimani wanashuka wanamfuata. Kumbuka wana milioni 10. Wana milioni 10 kwenye gari. Alafu wanakuja. Wanakuja. Na wale wakija wanachukua kila kitu. Milioni 10, simu zote unacho peke yako. Anasema walipomkaribia anasema hivi, akawahitaji kuna jina fulani la kimtaani. Akawaita akamwambiaje? Ase kuna 300,000 hapa, nataka mnisaidie kusukuma hii gari. Kuna 300,000 hapa, nataka mnisaidie kusukuma hii gari. Akamwambia hamna shida brother, tupe. Kuna kalugha fulani akatumia Dar es Salaam, tupe. Alivyowapa ile hela wakaisukuma, wakaitoa mpaka mahali husika na ikaenda. Alafu sisikilize, akamwambia mimi ni mchungaji. Toka siku ile anasema hivi, akipita pale wanaifahamu gari yake Katikati ya magari mengi Dar es Salaam anafahamu gari yake. So mchungaji, leo unatuachaje? Anawapa 10,000, 10,000, 10,000. Anasema hivi, kwenye conference zake zote ambazo zinakusanya maelfu, walinzi wa kila kitu ni wale wana wale. Ndio walinzi wa kila kitu. Alafu anasema hivi, wale wanajua exactly watu wanaibaje viti kwa makongamano. Wanajua vifaa huwa vinaibwaje. Anasema hivi, tukiwachega walinzi wa kawaida wa security, vitu huwa vinaibwa kama kawaida. Lakini wale wana wakiingia mle uchukui kitu hata kimoja. Kwa hiyo wakipita ambiaje, mchungaji, tumeona matangazo, conference yako imekaribia. Kwa hiyo vipi kazi yetu? Ambia iko pale pale. Siku ikifika mnaingia pale mnaanza kufanya kazi yenu. Wanasema ndo wanafanya hiyo kazi mpaka leo. Huyo ndo jirani. Hajaokoka, lakini huyo ndo jirani mwenyewe sasa. Ndo jirani mwenyewe. Kwenye maisha usipotumia akili za kujiongeza, utakuja kuangukia mahali pamoja siku moja, utaamini nini kimekutokea. Sio kila wakati jina la Yesu laokoa watu. Kuna wakati hekima kamilifu ya Mungu waokoa watu. Hivyo sio kila wakati mtu akitokea mbele yako kwamba hamwezi, tunawaka moto, fire. Na kwambia sikiliza, utawekea moto na watachukua hela zote. Watachukua hela zote na watachukua na moto wako. Fire on you, wanasema tunachukua fire, tunachukua na hela zote. Unataka tu hekima sometimes. Sometimes you need wisdom ili kuishi. Hiyo ndio jirani sasa. Tengeneza urafiki na watu. Give people arms. Wasaidie. Unafikiri nani anaweza kumkaba mtaani Kornelio? Nani anaweza kumkaba mtaani Kornelio? Huwezi kumkaba mtaani. Hata kama ukimsema, mwache huyo unamwonaga anatusaidia. Ndivyo ilivyo jamii. Sio mtu wa principle sana. Sio mtu wa misimamo mikali. Sio mtu wa standard sana. Kuna wakati lazima upunguze viwango. Kupanda mbegu fulani ambayo itakuwa wokovu kwako kesho. Jirani sometimes ni mtu ambaye hamfahamiani kabisa na anaweza akawa msaada mkubwa sana kwako. Siku moja niko Mbeya. Bana, ile hali ya kutoka toka haraka kwenye gari, nikaacha simu yangu, smartphone yangu ya kwanza nikiacha kwenye gari. Tena kwenye seat hapo, nikaondoka na gari. Kuna kituo cha pili. Na unajua ukiondoka tu kuna kituo cha pili hauna simu tena. Nikasema, oh, nikamwambia wenzangu nimeacha simu na imeshaenda. Mtu mmoja nisiyemjua alikuwa yuko chini na hatukuwa naye kwenye gari. Akaniambia hivi, brother, just in case kama haitakuja nitakuletea mimi mwenyewe mkononi. What? Akamwambia isipokuja nitakuletea mkononi. Kaa hapa hapa, gari ninageuza muda si mrefu. Wasipokupa nitakupa mimi. Maana anajua wakati naibu ya mkina yeye ni mwizi. Alione imeibwaje na anajua nani anayo. Usicheze na watu. Usicheze na watu. Watu na siri kubwa sana. Wakati nachukua yeye ndo aliona na anamjua nani anayo. Na kweli niliporudi, nilipowaambia walinipa simu. Nilikuwa naye pale na nilipoomba kati yuko pale wakanipa. Kumbe wanajua huyu niliye naye anajua. Na baada ya pale nikatoa hela kidogo nikampa. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Kuna wakati mwingine hata hawa wa matoroli wa stand hawa wanakubebea, acha mizigo yangu wewe, mimi naweza kubeba. Brother, kama una hela nyingi, waachage tu na wao wale. Utawazuia kuvuta bangi ambayo sio za lazima, unajua. Wasaidie tu. Unatembeaje na mabegi alafu hela ziko mfukoni, unatembea yako hivi, mpaka unatembea unakufa mwenyewe. Wako pale nao wana kazi yao, leave them. Kuna wakati tunawapa tu 2000 achukue mkale. Siku moja utaibwa. Wewe endelea kuwasaidia. Utashangaa katika kutembea kwako jamaa amechomoa simu. Atakwambia brother, unatusaidiaga sana. Simu ile pale amechukua. Huyo ndo jirani. Jirani anaweza kuwa ni mtu umekutana naye stendi kwa mara ya kwanza, mtaani kwa mara ya kwanza. Jirani, mtu yote ambaye anakuomba msaada, kama iko ndani yako kumsaidia, msaidie. Inaitwa imani yenye matendo ndani yake. Haya, semesha kupa maana ya jirani, umeelewa vizuri? Na ni mtu wa karibu pia ambaye mnaishi naye karibu, nielezee pia na hiyo. Ni wa muhimu sana. Yule mtu anaweza kujua Mungu ni nani. Anaweza kumuelewa Mungu wako. Mtu wa karibu na wewe ni wa muhimu sana yule. Hakikisha watu wa karibu na wewe hawakufahamu upande mwingine mbaya. Don't harass people. Unajua sometimes unaweza kukaribisha hata watu nyumbani kwako ambao hawajaokoka. Mama yangu mdogo ambaye ndio mama wa Dennis, mama wa Neema, mama yangu mdogo nilimtambulisha hapa Jumapili, wale ambao mnamkumbuka. Mama yangu mdogo alikuwa ni Muislamu wa sala tano.
Wakati anaishi nyumbani, baba na mama walisema hivi, hatutamshuhudia habari za Yesu kabisa, tumwache yeye mwenyewe hayaone maisha ya nyumba hii, alafu kama yakimshawishi ataokoka mwenyewe, kama yakimshawishi ataokoka mwenyewe. Very important. Nisikize kwa makini. Amekaa mama miaka mingi, akimaliza kufanya kazi zote za ndani, aenda kaa kule nyuma ya nyumba, anaanza kupiga ile nani ile, anafanya mazoezi yale ya Qur'an nyuma ya nyumba, anafanya mazoezi ya Qur'an. Na mimi nilikuwa wakati yeye bado ni kijana, alikuwa anatulea nyumbani. Akimaliza kupika ndio akakula, anasoma, hawamwambii chochote, ila walimwacha angalie mfumo wa maisha ulivyo. Baadaye aliokoka mwenyewe, hakuna mtu alimwambia aokoke. Sometimes kwenye maisha waache watu. Unaweza kukaa na mtu nyumbani kwako ambaye anaiba yani, ila ni mtu mzuri. Unakaa kitu tu kana analemewa hapo tu kwenye kuiba. Huwezi kuja kumwambia kwamba huyu sio mwanadamu, ni mtu kama jinsi ambavyo nawe na kando yako unaweza pia ukapitiliza kwenye baadhi ya mambo, vivyo hivyo na wao pia. Leave people. Yani hata kama mwache akiba nyama, mwacheni. Usimwite hapo na kumfanyia interview, simama hapo mbele. Niambie palikuwa na nyama ngapi kwa sufuria? My God. Hapo wakati zinakatwa jamani. Hapo wakati zinakatwa. Palikuwa na nyama ngapi kwa sufuria? Hajui jamani. Mwache. Unaambia hivi, kwani umeiba? Kama kumchapa mchape hata fimbo tatu inatosha, kama yuko ndani ya kuchapa. Lakini si kama bado, mwambie tu, mwambie, msomee Biblia. Uvueni uongo mkaseme kweli. Mwambie msomee Biblia mara nyingi. Neno la Mungu linampiga, alafu mwache tu. Unajua sometimes bila sema wengine tutawaondolea makaa ya moto kwenye vichwa vyao. Si ni sawa? Wengine tutawasaidia, tutawaokoa na jehanamu ya moto wa milele wengine kwa kuwasaidia. Don't give up on people. Waache watu wakatie tamaa wewe, lakini wewe usiwakatie tamaa wao. Usianze kuhukumu watu kwa miiko mikali. Watakuona kama jambazi. Mtu umekaa naye, umeishi naye, alafu kesho anakuona kama jambazi na anatafuta namna ya kuja kukaba. That is terrible. Yaani mtu umekaa naye, amekula nyumbani kwako, hapana anakuambia huyu jamaa nikimkamata siku moja nitamuondolea kila kitu. That is terrible. Hata na majambazi waliotokea kuzimuni, ukimfanyia jema, kesho atakukaba ise. Atasema kwa no, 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 sio kwa huyu. Be good. Uwe mwema kwa watu. Hata kama wabaya, hata kama ni indifferent people, hata kama wafai. Utakaje na mtu kama Petro? Utaishije na mtu kama Petro? Kama achia vitu vya maana Petro, mtu akukurupuka kwenye kila kitu. Pokea moyo kwa jina la Yesu. Pokea moyo kwa jina la Yesu. Uwe huyo mtu kwa jina la Yesu. Uwe mzuri kwa watu Bwana. Wasalimie. Mtu wa karibu na msalimie. Don't be different to people. Hata kama ni mjamzito, wao hawakuhusu, hawajakupa wewe ujauzito. Mume wako ndo amekupa wewe ujauzito. Usianze kuwatukana watu na kuwasumbua tu kwa sababu ya ujauzito wako. Wewe kwa sababu ya tumbo lako unaenda kutema mate kwenye mlango wa mwenza. Una akili mbovu. Alafu nawaambia kwa nyamjui kwamba mimi ni mjamzito. Inahusu nini? Watu wana shida hizo. Yaani kuna watu ambao wana vitu vya hovyo na majirani zao. Vitu vya hovyo na majirani zao. What if mtoto mdogo, utakuta mtoto mdogo amechukua majivu akaenda kuyamwaga karibu na mlango wako. Ni mtoto mdogo. Unaamka asubuhi unaona, naona sasa amenipanda kichwa. Naona sasa amenipanda kichwa. Kumbe ni mtoto aliyetupa. Ungekuwa mtulivu kidogo kauliza, jamani vipi? Wakwambia samahani kidogo, na pokea msamaha. Na wewe unaenda mbele za Mungu kila siku unaomba msamaha. Msamehe. Sema okay, it's okay. Waambie tu it's okay, it's okay. Inatosha, hamna shida. Usipende kuomba msamaha sana. Hapana, haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Hapana, huwezi kuwa mwanadamu. Jifunze kusema oh no, no, nimetosha, nimetosha, nimeshakuelewa. Hata kama umeongea uongo, leave it. Ndio namna ya kuishi na majirani. Usipende kuwa ni mtu wa misimamo mikali, ni mtu wa nyekundu nyekundu, njano njano, blue blue, nyeupe nyeupe. Huwezi kuishi na watu. Utagombana na kila mtu kwenye haya maisha. And that is not good. Tumekosea kidogo na mbampa vibaya sana. Sio nzuri. Wewe ni mtu wa karibu na wewe. Be good. Unafahamu wapagani wale wako nje wanaofanya kazi hizi ngumu ngumu. Akiwa anakula Mwenzake anaweza kuja kabisa kala naye pale na wala sipate shida naye. Nakumbuka dada mmoja nikiwa niko chuo, mwenzake mmoja akamwambia hivi, mimi nafikiri tuwe tunakula wote. Basi akafurahi kwamba nimepata mtu wa kunisaidia. Baadaye yule dada wote wako fellowship, akamwambia mimi naona siku hizi sishibi. Sishibi. Ikamuuma yule dada. Kwa akawa anakaa hali, kwa sababu familia yao ilikuwa na mazingira magumu, na nitoa mchungaji akaniambia hii ndio sababu inanichosha kuja fellowship, kwa sababu it hurts me. Alafu wapagani unajua wanachokifanya, wakichukua chakula pale dining wanachukua wanne, wakichukua wanne wao wako saba, wakishachukua wanne wanakichanganya, wanakimwaga wanakimwaga wanakimwaga, kinakuwa kimejaa hivi. Alafu watu saba wanaanza kula ngumi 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 ngumi, alafu wanataniana mara Manchester mara nini, ngumi ngumi, wamekula, wanatoka kiroho safi wanasema, na mambo super kabisa. Ila watu ambao wamejikunja hivi ndio waliokoka robo bobo shata ta ta ta, ndio waliojikunja hivi. Vimiomea vimejikunja hivi. Yaani ukila naye kidogo hivi anajisikia vibaya, afu asemi, anakonda ndani asemi. Ndio watu mliookoka. Yaani mna vimioyo fulani vimekaa hivi. Yaani kwa ulimwengu wa roho mna vimigongo viko hivi. Unakula na mwenzako. It's terrible. Mwenzako kama alifanikiwa kuja kula nyumbani kwako, ameshaharibu budget, uongei. Mimi hivi. Ila watu walioko kule nje ambao ndio mashosti wale, wanatoka kwa furaha, hawana shida. Makahaba. Biblia imesema wana uwezo wa kuwa overtake na akawatangulia kwenye uzima wa milele. Kizembea unashangaa unaachwa. Jirani bwana, waangalie sana majirani. Waangalie sana. Don't be indifferent. Usiwe mtu mbaya kwa majirani. Alabashila angradika sofrahila. Amen. Jambo la tatu, kumpenda Mungu ni kukubali kumtumikia kwa bidii na kwa moyo. Kumpenda Mungu ni kukubali kumtumikia kwa bidii na kwa moyo. That is love. Huko ndo kumpenda Mungu, ni kukubali kumtumikia kwa bidii na kwa moyo. Angalia wa mabinti ambao wanakuja kufagia kila siku, anafagia eneo. Binti zangu kama kina Levina, wakati anaenda kazini, haendi straight kazini. Anaanza kuja kwanza kufagia kanisa afu anaenda kazini. Such a ladies. Hao watu wanampenda Mungu genuinely. Angalia binti zangu ambao wamenunua kapeti, yaani kila niliwahi kuzungumza siku moja nikasema natamani pawe hivi na hivi, tayari they did it. Yes. That is love. Huo ndio upendo wako kwa Mungu. Kumpenda Mungu ni kumkubali kumtumikia kwa bidii na kwa moyo. Unavoimba kwa moyo, unakuwa kwenye huduma ya praise and worship kwa moyo, kama umepewa huduma ya watoto kwa moyo, kama ni kushuhudia watu habari njema za Yesu kwa moyo, kama ni kutoa sadaka fulani kanisani kwa moyo, kama ni kudhamini vipindi vya redio kwa moyo, sio kama anayelazimishwa, sio kama aliyeonewa, sio kama anasema mama michango imekuwa mengi kwenda kanisa, mara si mchango wa ujenzi, mara si mchanga nene, yani vitu ambavyo havina order, havina order, havina order, havijajipangilia vizuri. Kinakuja hiki, kinajaa hiki, kinataka hiki na. Sio ni order. Sio ni order au ni mchoyo rafiki. Unajua kuna namna unaweza kutetea uchoyo wako na ubahili wako. Kaonekana kama una mashiko, kumbe ni ujinga na kutesa. Kumpenda Mungu ni kukubali kumtumikia kwa bidii. That is love. That is love. Na nisikilize, shangaa mtu yuko ni kama unaona anatumia, auoni watumishi wa Mungu wanaongea kwa sauti mara nyingi sana, afu wanakohoa. Ukamwona amekaa peke yake ila hawafi. Shangaa 80, 90, kwa nini? Hivyo anavyomtumikia Mungu hivyo, that is love. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamtukuza. Penda Mungu, nikubali kumtumikia kwa moyo. Kitabu kile cha Yohana sura ya 21 mstari wa 15 hadi mstari wa 18. Yohana sura ya 21. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Yohana sura ya 21 mstari wa 15 hadi mstari wa 18. Angalia Biblia inachokisema. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simioni Petro, Simioni wa Yohana, wewe wanipenda? Nataka tuone hapo. Wewe wanipenda kuliko hawa? Maana kumbe kuna kumpenda Mungu kuliko wengine. Umepata siri hapo? Ya, usio kafikiri Kuna Unakumpenda Mungu kuliko wengine? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Responsibility. Tumika sasa. Kama unanipenda kweli, lisha wanakondoo wangu. Kumbe sasa kumtumikia Mungu ni proof ya kwamba unampenda Mungu. Kama unanipenda kweli, lisha kondoo wangu. Tuendelee. Mstari wa 16, akamwambia tena mara ya pili, Simioni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndio Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Kama unanipenda kweli, nitumikie. Hiyo iko very straight, yani hata haitai kona. 17, akamwambia mara ya tatu, Simioni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote. Ilibidi afunguke, sababu si unajua yote. Wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Upendo upo kwenye maneno. Upendo ni uwajibikaji. Kama unanipenda kweli, nitumikie. Aisee, mtumikie Mungu. Yasema mkumbuke muumba wako siku gani? Sijawasikia siku gani? Sijawasikia siku gani? Za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya ambazo ukinama hivi kudeki unasema kiuno changu. Hizo zinaitwa siku mbaya. Nisikilize, mama Mwonzo anaweza kupenda kumtumikia Mungu kwa kudeki kanisa, ila nikuhakikishie hawezi kudeki kanisa kwa kufanya hivi. Hasa masaa matatu manne. Mtu yote mwenye miaka inafika angalau 50 kuelekea 60. Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi. Mzee Mwanzo tukatoka naye hapa tukaenda mpaka Mungura door to door evangelism. Tamchosha mzee wa watu. Sio rahisi mzee mpaka tuwe Mungura kule chini. Lakini wakati ukiwa kijana unaweza. Unaweza kutembea mpaka Mungura kule chini, ukatengeneza hata hiyo alama kwa ulimwengu wa roho kwamba kuna siku leo kutembea vumbi kafika huku kwa ajili ya injili ya Kristo Yesu. Kumbuke maadamu wewe ni kijana. Mama Dina leo kuniambia kwamba siwezi kutoa hela nyingi. Baada ya kumwombea akafunguliwa hapa. Nilipomwombea akafunguliwa, akainuka akaniambia hivi, sina hela ya kumtolea Mungu kwa hiki alichonifanyia. Nilikuwa nakufa. Ila nitakachomfanyia ni kimoja tu, ni kumletea watu kwa Yesu. Ukisahau Mama Dina, oh. Hiyo nadhiri uliweka mbele za Mungu. Uliweka nadhiri ukasema hivi, sadaka nitakayompa ni hii. Kwa maana yake Mungu anakusubiri kila Jumapili. Anataka kuona watu walioshuhudia. Commitment kwa Mungu. Alisema very clear, mimi nitamtumikia Mungu kwa kuleta watu kwa Yesu. Na kweli ndani ya miezi miwili alishaleta watu kama 40. Yaani kwa kuwepo kanisa ndani ya miezi miwili ya kwanza 40 tayari watu wako kanisa. Alinifariji sana. Na mimi nilimpenda sana. Nikamsema kila mahali. Akawa anaomba, anawaombea, anawafuatilia, ananiambia nachelewa ibadani baba. Ninakuja kama saa 3:30 hivi. Ila akija anakuja na watu kama 7. Oh my God. Ni heri umechelewa. Moyo anasema ni heri umechelewa, umekuja na hao 7. That is love. Unamwonyesha Mungu upendo. Yamkini mwingine kumpenda Mungu huko ni kudeki, mwingine ni kufagia nje. Mambo nayasemaga ni kama ya utani utani. Ni kama nasemaga ni kama simaanishi, ni kama unaona ni kawaida kawaida. But this is a sure sign that you love him. Ni ishara ya wazi ya kwamba unampenda Mungu. Imagine wale watu wa Makedonia walikuwa wanafanya kazi ya kumvalisha Paulo, kumsafirisha Paulo, kumlisha. Basic need zote zilitoka kwa watu wa Makedonia. Kuna watu wengine kanisani ambao kazi yao ni kuwavisha watumishi wa Mungu. So they are looking very smart, very good. And wanaput a covenant na Mungu pale. Unaanza kufanya kile kitu na hakikisha kwamba na wakivaa vizuri unasema wow. Hawaangalii ile yako imepungua, na angalia wamevaa vizuri. Responsibility kanisani ni ishara kwamba unampenda Mungu. Mmoja akaona kwamba nateseka na taa, akaniletea hizi taa hizi mbili, 90,000 sio 70,000 hizi hivi hizi mbili. Zikanisaidia sana. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wanafanya. Anaangalia mbona anateseka na giza, ananunua mwenyewe. That's sure sign ya kwamba watu wanampenda Mungu wanapomtumikia Mungu. Unaona wachungaji wako hapo wanarudia mashati. Samahani wachungaji, sina maana ya kwamba ninyi. Nilikuwa tunatoa mfano. Natoa tu mfano. Wachungaji wanarudia mashati. Wakasema kila mwisho wa mwezi nataka natoa 100,000. Na wapiga 30,000 30,000, si tuvage mashati 15,000 tafadhali. Kwa nitaelezea kwa nini siwezi kuvaa shati la 15,000 ili mseme mkanichukie. Nitaelezea maana yake hivi. Shati la 15,000 lina kola kama zile za shule ya msingi. Kola zake sio ngumu. Kwa hiyo ukifunga tai ni kama mwanamke aliyejifunga, yani kwa inakuwa ni kama si umenyongwa, inakuwa haishiki vizuri. Unaona ile shati hili ni 40,000.
Kwa hili ukifunga hapo, sinaona kwa lake livyo vizuri, lakini sio 15,000. Kwa hiyo ninakuomba usiniletee shati la 15,000 tafadhali. Mungu yuko mbinguni ananisikiliza na mimi sitaki. Alafu kingine usiniletee suruali zile za 10,000. Siwezi kuvaa. Taipokea lakini sitaivaa. Utashangaa sivagi. Mimi sivai suruali 10,000. Mimi navaa suruali 30,000, 40,000. Na Yesu atabaki kuwa ni nani? Kumpenda Mungu ni kumtumikia. Aya, na wewe unaweza kuulizwa swali, je, fulani wanipenda? Wakasema Yesu unajua nakupenda. Unaje ninavyoimba? Kama nakupenda, sema hii, kama unanipenda kweli, wahi kanisani ukadeki. Ndio hivyo. Kila mmoja na wajibu wake kanisani. Na huo wajibu ndio ishara ya wazi ya kwamba unampenda. Sema amen. Faida za kumpenda Mungu. Kwa sababu nimeelezea vizuri kwa vitu na hivi vitu vingi, faida sitazielezea sana. Nitaomba tu faida nitakuwa nawasomea alafu naandika inakuwa kwenye moyo wako. Faida ya kwanza ya kumpenda Mungu, Mungu atakufunulia mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mungu atakufunulia mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Atakujulisha mambo ya sirini kwa kifupi. Kama unampenda Mungu kweli, Mungu atakujuza mambo ya sirini. Atakujulisha mambo ya sirini. Mungu atakufunulia mambo makubwa magumu usiyoyajua, alafu atakujulisha mambo ya sirini. Kwenye hiyo point ya kwanza kuna vipointi vidogo viwili kwenye hiyo point ya kwanza. Point ya kwanza, utapata uwezekano wa kupata ufunuo wa neno. Andika kupata uwezekano wa kupata ufunuo wa neno. Uwezekano wa kupata ufunuo wa neno. Hiyo ni sub point kwenye point ya kwanza. Ni point ndogo kwenye point ya kwanza. Tunasema access to his revelation. Utapata uwezekano wa kupata ufunuo wa neno. Kama unampenda Mungu, ni kuhakikishia kwamba Mungu atakufunulia vitu vingi sana kwa neno lake. Utaona mambo ambayo wengine hawayaoni. Mathayo sura 13 mstari wa 11. Kwa hao ambao walikuwa wanampenda Yesu, watu wa karibu na Yesu, majirani wa karibu, ndugu wa karibu na Yesu, wale mitume 12, Yesu aliwaambia hivi, kwenu ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini kwa wale walioko nje hawajajaliwa. Hiyo ni Mathayo sura 13 mstari wa 11. Kwa hiyo wapenzi wa Mungu wamejaliwa kuzijua siri za Mungu. What a point. Wonderful. Wapenzi wa Mungu ni watu waliojaliwa kuzijua siri za Mungu. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Naomba nikufurahishe kitu hapo. Uone watu ambao mnamfahamu Yohana, eh? Yohana aliyeandika kitabu cha Yohana Mtakatifu, aliyeandika nyaraka tatu za Yohana na aliyeandika Ufunuo wa Yohana ni mtu mmoja. Sinaelewa hivyo, eh? Ni mtu mmoja kwenye Biblia. Ni mtu mmoja. Angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza uone huyu mpenzi wa Mungu anaitwa Yohana. Sinafahamu ni alikuwa ni mtoto wapendwa wa Bwana Yesu. Mtoto pendwa wa Bwana Yesu alikuwa anakaa kwenye kifua cha Bwana Yesu. Yesu alikuwa akiongea vitu vigumu na wenzake hawajavielewa, walikuwa wanamtuma na wewe siuende pale kelele chako. Ukaulize tujue amesema amemaanisha nini. Na kweli Yesu alikuwa akienda baba, Bwana hapo umemaanisha nini? Yesu alikuwa anamwambia very clear. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwako pesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa hiyo wanaoonyeshwa vitu ambavyo vitakuwa mtikisiko kule duniani ni wapenzi wa Mungu. Sema amen kwa ujasiri. Ukimpenda Mungu ataanza kuonyesha vitu ambavyo wengine hawavijui, hata hawana fununu navyo, hasa kwenye ufunuo wa neno la Mungu. Utaanza kulielewa neno la Mungu kwa upana na kwa kina. Lakini pia point ya pili, point ndogo ya pili kwenye point ya kwanza, uwezekano wa kupata mawazo ya kimungu ya kimaendeleo. Unajua kuna mawazo ya kimungu ya kimaendeleo na kuna mawazo ya kimaendeleo. Nikisema mawazo ya kimungu ya kimaendeleo, tunasema divine ideas. Kwa sababu kuna mtu najua ana idea ya kutengeneza condom kwa ajili ya kusupport uzinzi, na kuna mtu ambaye ana idea ya kutengeneza pombe kali kuua maisha ya watu. So kila idea ni ya Mungu. Kwa kuna divine idea, kuna mawazo ya kimaendeleo lakini ya kimungu. Daniel sura ya 9 mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Sidhani kama nitawasubiri. Daniel sura ile ya 9 mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Biblia inasema kwamba basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli Na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Na nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabriel niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa papo hapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, Daniel, nimetokea ili nikupe akili upate ufahamu. Kwa wanaopewa akili na ufahamu kwa ngazi mbalimbali za kimaisha ni wapenzi wa Mungu. Ukiwa mpenzi wa Mungu utaelewa hivi vitu. Sema amen. Umeelewa mpaka hapo? Jambo la pili, faida ya pili ya kumpenda Mungu. Mungu atakusaidia na kukuonya unapotaka kutoka kwenye mstari. Ukiwa mpenzi wa Mungu, Mungu atakusaidia na kukuonya unapotaka kutoka kwenye mstari. Mungu atakusaidia na kukuonya unapotaka kutoka kwenye mstari. Mungu atakuwahi. Kama Mungu anakupenda atakuwahi, hatakuacha uanguke. Mungu atakusaidia na kukuonya unapotaka kutoka kwenye mstari. Yaani kabla hujaribu hilo jambo unashangaa ujumbe wa Jumapili umekugusa wewe. Kabla hujafanya hilo jambo unashangaa mtu amekuja nyumbani kwako, nimeonyeshwa Bwana ameniambia hivi na hivi, kuna jambo hili na hili, ujue anakupenda aisee. Ukiona hayo mambo ujue anakupenda. Mungu anaweza kwenda hata kwa watu wengine, cha msingi aje kwako akutaarifu mapema kabla hujaanguka. Ukiona hivyo ujue Mungu anakupenda. Kabla hujaanguka anakuja kukuonya na kukusaidia mapema. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Weka mikono yako miwili juu, nami nitamke ya kwamba kabla huo uovu haujakufikia, Mungu akuletee mjumbe. Mungu akuletee mjumbe. Mungu akuletee mjumbe. Hao ni wapenzi wa Mungu. Hujaanza kufanya jambo bado, mtu anashangaa na kutokea na kwambia hivi, unajua madhara ile jambo ni 1 2 3, unasema my God. Weka mikono yako miwili juu. Kabla hilo jambo la uovu halijakupata, Mungu atakuletea malaika. Mungu atakutumia malaika. Mungu atakutumia malaika. Mungu atakutumia malaika. Kabla haujakengeuka, haujarudi nyuma, haujatoka kwenye mstari, Mungu atamtuma mtu kuzungumza na wewe. Na atakapozungumza na wewe utajua na kujua na kujua na kujua ni Mungu amenitembelea. Hiyo neema iachiliwe kwako. Kama una imani sema amen. Hiyo neema iachiliwe kwako. Kwa dakika moja nena kwa lugha. Makatala mande geverenta ele brigandarila angra diga sovela makatala manda rabakosa ele ventele briga dampayarila gova jagala maragada baragada bara randa rabakosa la ingradiga ripashata la manda rabakosa rikala manda rabakosa. Hii kweli itakuwa halisi kwangu, jiambie hii kweli itakuwa halisi kwangu. Randa kavari la angradiga zeventa la briga dampayarila. Wakati nimeanza kupanga kurudi nyuma, wakati nimeanza kupanga kuacha hilo jambo, wakati nimeanza kupanga kukata tamaa, Bwana atamtuma mjumbe, alafu atakwambia usiache hapo, Bwana yuko pamoja na wewe. Au wakati umetaka kuanza kufanya biashara na fulani, Mungu atakutumia mjumbe, atakwambia usiende na huyo mtu. Shakalaba, hebu jichaji, jichaji kwa dakika moja, inua sauti palia shaba. Hakuna kitu cha baraka kama kujifunza kuomba kwa sauti, kwa sababu kuomba kwa sauti pana charge atmosphere ya eneo, alafu anamcharge kila mmoja aliko kanisani. Tunakamata ufunuo uwe ni kwa ajili ya kila mmoja aliyopandwa kwenye madhabahu, ya kwamba kabla jambo halijampata lenye uovu, Bwana atakutumia mjumbe, Bwana atakutumia ujumbe, Bwana atakutumia ujumbe wa madhabahuni, Bwana atakutumia mtu akuja nyumbani kwako, atakutumia hata ndoto kuhakikisha kwamba urudi nyuma. Shaliba kantala briga. Baba, unanisajili kwa hao watu ambao wako unawaokoa kabla uovu hujatokea. Shaliba rila mantole vriga angradiga shekete para mandari la zova rika mashandele baya rakatala bandele vara reketele mege deverenta librande keverila jagada baragada mandira varila kapa jeketele brende. Wakati Biblia inasema kwamba wakati Paulo amewekwa kwenye ngome na kuna watu wamepanga njama ya kwamba wamuombe Randa rabakosa, kiongozi wamtoe kesho. Alafu wao wakaweka nadhiri, wakafunga na kuomba, wakasema kesho atakula mpaka tumemuua Paulo. Wakati Paulo ajui, alituma mjomba wake akaenda kumwambia mkuu wa gereza, akamwambia kuna watu wamefunga Bwana, kuna watu wamesema hawatafungwa mpaka wamemuua Paulo. Mkuu wa gereza akasema Paulo atatoka kesho. Oh, kuna namna unaokolewa kwa sababu Mungu anakupenda. Shakaliba mezandia karade sherebrande kevereda rakapayaliga jegedemerentalabriga jagadabaragada. Sema kwa sauti, hili ni fungu langu kwa jina la Yesu. Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 5. Waebrania sura ya 12 mstari wa 5. Waebrania sura ya 12 mstari wa 5. Biblia inasema hivi, tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana? Mwanangu, usiadharau marudio ya Bwana. Marudio maana yake ni maonyo, ni adhabu. Wala usizimie moyo kemewa naye. Mstari wa 6, maana yeye ambaye Bwana ampenda umrudi. Angalieni kinachofuata kipengele hicho. Naye umpiga kila mwana amkubalie. Nisikilize kwa makini. Kila wakati ukijisikia nataka nisome vipengele kadhaa hapa mbele alafu nitakurudia. Mstari wa 7 ni kwa ajili ya kurudia mwastahimili. Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu. Nisikize kwa makini. Nisikilize, inua sikio chako nitazame. Ukiona nimekuonya madhabahuni ukajisikia vibaya, una kasifa yako cha wana wa haramu. Maandiko ni magumu sana na hatutaki tuyapunguze. Ukiona unajisikia vibaya wakati unaonywa, au ukiona umesikia mafundisho alafu baadaye ukitoka pale sema pale alikuwa anasema mimi pale, wana wa haramu kwa tabia yao. Lakini yeye kama anakupenda atakutumia ujumbe. Ukiona ujumbe umekulenga au jambo limekulenga sana, ujue amekupenda kuliko watu wote kanisani. Sasa washirika wa makanisa ndio hawajui hiki, hawakifahamu hiki. Nikitoa mfano wa Kefas, nikamtoa mfano kama vile kumadhibu mbele za watu. Kwa nini asingetumia hekima? Kwa nini asingetumia hekima? Kwa nini asingemwita mahali pasiri? Kumbe Biblia inasema open rebuke is better than secret love. Heri lawama za wazi kuliko upendo wa sirini. Kumbe kwa kumkemea mbele za watu amempenda kuliko wote kanisani. Imagine, wachache wanaliona hilo. Ampendaye umrudi. Faida ngapi tunaenda? Ya tatu, Mungu atakuokoa kinyume na mambo maovu. Andika hivyo. Mungu atakuokoa kinyume na mambo maovu. Alafu kwenye bracket andika uhakika wa ulinzi, usalama na kuinuliwa. Mungu atakuokoa kinyume na mambo maovu. Alafu kwenye bracket andika uhakika wa ulinzi, usalama na kuinuliwa. Mungu atakuokoa kinyume na mambo yenye uovu ndani yake. Zaburi sura 91 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa. Kuna uhakika wa kuokolewa kwenye mambo yenye uovu na kumweka palipo juu. Kuna uhakika wa kuinuliwa. Biblia inasema kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamuitikia. Uhakika wa kujibiwa maombi hapo. Nitakuwa pamoja naye tabuni. Uhakika wa kuwa na Bwana pamoja na kuwa pamoja na Bwana tabuni. Nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha na kumuonyesha wokovu wangu. Kwa unagundua kwamba Mungu atakuokoa kinyume na mambo yenye uovu. Kabla hajakufikia tayari anakuokoa. Kwa kuwa amekaza kunipenda nami nitamwokoa. Nenda connect na hii neema na ufunuo wa huu mstari kwa kunena kwa lugha kwa dakika moja. Iko hivi, kwa kuwa amekaza kunipenda nami nitamwokoa. Hautaanguka kwenye jambo lenye uovu, na kabla halijatokea atasema na wewe. Yaani haujaanguka miezi miwili ijayo, amesha kuongelesha leo. Nisikize wapenzi wa Mungu wako hivi, jambo la tokea miezi mitatu ijayo la kumwangusha kabisa, la kumwangusha kwenye uzinzi, ila anajisikia kufunga leo mwezi mzima. Yaani kuna uzinzi unamsubiri mwisho wa mwezi, ila mwanzo wa mwezi akajisikia afunge. By the time anafika kwenye uzinzi ana nguvu za rohoni za kutosha. Uzinzi unamwachia njia. Hiyo ndio neema mimi naondoka na wewe baada ya hapa. Na nena kwa lugha. Inua sauti yako. Kabla hujaanguka kwa hilo jambo, Bwana ameshakuingiza kwenye mfungo. Bwana ameshakuingiza kwenye maombi ya usiku wa manane.
Shetani hauna mtu wa kumchezea hapa, hauna mtu wa kumkamata hapa. Kabla ugonjwa ujaja umeshaanza kufunga, kabla hiyo pressure ijaja umejisikia kufunga miezi mitatu. Magadabaligada shakata mazivronda maliga baregede shakata la mandere brakata. Nitajua kabla halijafika, nitapata hata hisia za kiroho kabla halijafika, nitaingia kwenye mfungo kabla halijafika. Maliga dosha, inua sauti yako mantala bragadaba rentala brigada verenda rikamanda rabababa shalimandega ribrande kovarila jagadabarande reventele bregede ragiba liba mandere venderaba rakalaba shandaraba rakabayanda zevandele brekete rikarama mama. Mungu uliwaambia wana Yakobo hamkunitafuta bure. Kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa 19, niliwaambia wana Yakobo hamkunitafuta bure. Baba, hatukutafuti bure, hatukai mahali hapa bure, hatufungi bure, hatukai kwenye mifungo hivi bure. Kuna faida. Rande kabarila zendali ya briga angaradia zeventala briga dampayarila. Nena kwa lugha. Kabla ndoa yako haijaingia kwenye matata umeshajua. Rande rebakota. Kabla ugonjwa hujaja nyumbani kwako umeshajua. Kabla hasara haijaja kwenye biashara yako umeshajua. Nena kwa lugha, connect na hiyo neema. Kaluva rekepa. Kabla mimba haijatoka umeshajua. Rikalama shande rebakota librande ketele bregede rikanda ramamoshelebara rikanda lamamandegevora likatala mandere brade rikalama shandere barila rikanda ramalagadabaya rikentele bregedeva rikalamanda. Baba, najiunga na hiyo neema. Mimi Ibrahim Amasi najiunga na hiyo neema Baba, kabla mambo ya maovu hayajanitokea uome arema sekoba jega malika pande reketeleba ejegedemereka rikanda la mama mama jeketelemende elevega demera rabababaya rikalamayanda rekalabayala eshabalagaya mandarabakata. Kabla ya kuanguka uwe umetuma msaada e Bwana. Nena kwa lugha. Kabla hujaingia kwenye ndoa, anakuja mjumbe anakuambia huyu sio mtu sahihi. Rabaya, rabaya. Hakuna namna nitaingia kwenye mambo yenye uovu. Hakuna namna nitaingia kwenye mambo yenye uharibifu. Hakuna namna nitajikuta nimeharibika. Rabakata shakalamanda. Hebu unga hiyo neema nyumbani kwako, unga hiyo neema kwa watoto wako, unga hiyo neema, unga hiyo neema kwa jina la Yesu. Raba, mwambie Bwana, kabla hajatokea mambo maovu nitakuwa nimejua, nitakuwa nimepata taarifa, nitakuwa nimejua kwa jina la Yesu. Kabla jambo halijamtokea randa rabakosa, kabla halijamtokea mwanangu akiwa kule shule, nitakuwa nimejua. Sitaambiwa mwanangu ameanguka shuleni, sitaambiwa mwanangu amepata kifafa. Si no, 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 no. Kabla yule adui anayeangusha hajafika hapo bwenini, nimeshajua miezi miwili iliyopita. Rabakata sheketeleman rebrande kila barila jagadabara. Oh, kama Mungu ulifanya kwa baadhi ya watu kwenye Biblia, tuko hapa na sisi ni watu wako, na sisi tumeitwa kwa jina lako. Raba shande rebakos. Weka mikono yako miwili juu. Hilo ndo fungu lako kwa jina la Yesu. Hilo ndo fungu lako kwa jina la Yesu. Iko hivi, jambo alijatokea umeshajua miezi miwili iliyopita. Tayari umeshafunga na kuomba. Unafika lenyewe limesha crash. Vitu vitaanguka mbele yako. Vitu vitaanguka mbele yako. Bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watakwenda kwa miguu hawatachoka, watakimbia hawatazimia. Wakati unawasubiri mahali, nisikilize, ulikuwa unawasubiri mahali, unawasubiri pale uwakamate. Wao ikifika hapo wanaruka juu kwa mbawa kama unasubiri waone njiani, kumbe wenzako wamesha kuruka. Hilo ndo fungu lako kwa jina la Yesu. Sio lazima tupite njiani, eh? Sio lazima tupite njiani. Sio lazima tupite njiani. Kuna wakati mtu anakusubiri mahali, wewe kumbe umepaa juu, kumbe umepita juu yake. Ndio maana tulijua yuko pale. Hapa tuko sahihi, lakini kumbe umeshavuchwa juu. Kuna watu mtaanza kupita kimiujiza. Hawatajua umepitaje. Hawatajua umevukaje mwezi wa tatu. Hawatajua umevukaje mwezi wa nne. Hata kama wameandika vitu wamevipanda ardhini kinyume na wewe, hakuna uganga juu ya Israeli. Hakuna uchawi juu ya Yakobo. Utaandika utachoka. Utaandika utachoka.
Utaandika utachoka. Hawa hata kama uandikie wanakwenda mbele. Hawa hata kama utupie kwenye maji wanakwenda mbele. Andika majina yao, tupie kwenye maji wanakwenda. Hata kabla hujapeleka kwenye maji wao wameshajua. Walianza kuomba kabla hujaanza hizo jujuu. Hiyo neema iko juu yako. Iko juu yako. Iko juu yako. Siku moja mwanangu Faith alipata reaction fulani mbaya sana. Usiku wake nimelala, ni kama sijalala. Nikaona nge mmoja mkubwa alafu na rangi ya dhahabu. Amejaza ukuta mzima, nilishangaa sana. Amejaza ukuta mzima, alafu yale meno yake yakataka kumgonga mtoto. Hiyo njozi ikakata, nikaamka. Nikasema nimekuona. Takanyaga nyoka. Takanyaga nge. Na kuseta kwa jina la Yesu. Na kukanyaga kwa miguu yangu. Huwezi kuinuka kinyume na mwanangu. Alafu baada ya pale mwanangu akaumwa. Akaumwa lakini akapona haraka. Nilijua na kujua na kujua. Ingelikuwa sio Bwana, hiyo ilikuwa ni kesi ya tofauti. Sababu ni nge wa kipepo. Sometimes kabla jambo halijatokea umeshalijua. By the time tu anaanza kuchemka anasemaje, nilisha kumaliza. Ni bunduki sio na risasi. Ndio itatokea kwako kwa jina la Yesu. Yaani mambo maovu hayajatokea. Allah masovra hila, mtego umevunjika, nafsi zetu zimeokoka. Ya, weka mtego kwa sababu hawa hawategwi wala hawategeki. Nafsi zetu zimeokoka kama ndege katika mikono ya mwindaji. Biblia inasema kwamba ulipitisha watu juu yetu, juu ya vichwa vyetu. Amesema ukatutoa na kutuweka panapo wingi. Hata kama Mungu akaacha watu wakapita juu yako, kama wewe ni mpenzi wa Mungu, wakati unapita juu yako, yeye anakuweka mahali palipo wingi. Kwa jina la Yesu Kristo, mabaya hatakupata. Karamasofa. 4, Mungu atafanya kazi na wewe nyuma ya kila jambo na kuhakikisha unapata mema na sio mabaya. Mungu atafanya kazi na wewe nyuma ya kila jambo na kuhakikisha unapata mema na si mabaya. Na kuhakikisha unapata mema na sio mabaya. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Biblia inasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Badala ya mabaya utapata mema. Hilo ndo fungu lako. Ni fungu la wanaompenda Mungu katika kila jambo. Hebu sema katika kila jambo. Katika kazi, katika biashara, si ni sawa? Katika kilimo, eti? Katika kilimo Kila jambo Katika kila jambo Mungu hufanya kazi pamoja na hao wafanyaje? Wampendao. Katika kufanyaje? Kuwapatia mema. Tena kuomba hivi, nyuma ya kila jambo lenye uovu, fungu langu utakuwa ni mema humo ndani. Sikiliza, katika kila jambo Mungu hufanya kazi pamoja na hao wampendao kuwapatia mema. Utaenda kuomba hivi, Baba, nitapata mema nyuma ya kila jambo lenye uovu. Liache lifanikiwe kusogea. Likisogea tu, likifanikiwa kusogea, kama kwenye point ya pili limevuka, likafanikiwa kusogea, likisogea, mimi nitapata mema baada ya mabaya. Baba, tunapokea neema ya kupata mema katikati ya mabaya. Ulikuwa unapaswa kuuawa, kutupia kwenye tundu la simba, na baada ya pale ndo unakuwa waziri mkuu. Kuwa watu wakuu katikati ya mambo maovu, kupanda katikati ya mambo maovu. Ndio hii point, ndicho ambacho nakisema. Wakati nataka umue mtu, ndio katikati ya kutaka kumua kama Mordekai. Neema ya Mordekai, neema ya wale vijana watatu wa Kiebrania, neema ya Daniel, neema ya Yusufu. Unamwekea msiri ya mambo mabaya, unamkataa, unamfanya hivi, unamharasi, unamfanya, lakini anatoboa kwa waziri mkuu. Hilo ndo fungu letu kwa jina la Yesu. Ukifuliza kutufanyia mabaya, ujue unatusukuma kwenda kwenye jambo letu zuri zaidi.
Anza kunena kwa lugha. Kalabababa sheremande geverenta libranda rabakota. Anza kukiri haya maneno katika mambo yote. Mungu anafanya kazi na mimi katika kunipatia mema, katika maneno mabaya nayotengenezewa Bwana anafanya kazi pamoja na mimi. Karamasote lebrege demperevila rakatala mande revente lebrege. Katika changamoto za familia Bwana anafanya kazi na mimi katika kunipatia mema. Rabakatala mande revekente libranda rabakata karamande revekente lebriga rikalamanda. Jiambie katika mambo yote Bwana anafanya kazi na mimi. Haya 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 haya, nena kwa lugha katika mambo yote. Karamamamama sheketele megede heremende, katika mambo yote. Oh, katika mambo yote waseme vibaya watu, katika mambo yote waongelee vibaya, katika mambo yote watengeneze skendo, katika mambo yote Mungu anafanya kazi na sisi katika kutupatia mema. Na yaona mema katikati ya mabaya, naona asali katikati ya mzoga, naona kuinuliwa katikati ya moto uliochochewa mara saba, naona kuinuliwa katikati ya tanuru la simba, katikati ya tundu la simba, naona kubadilishwa level. Karomo shantalaba. Kama changamoto zimeendelea, mimi sijamshinda Ayubu bado, lakini ndani ya changamoto hizo hizo, oh, kuna jambo jema lazaliwa. Hata kama iko changamoto inaendelea sana, iache endelee. Kuendelea kwake kunaongeza ushuhuda. Oh, rima kata jagademele kabarila. Haujaanza kuomba bado, haujaanza kuomba bado. Nakataa kupata msongo wa mawazo. Yuko Mungu ambaye hugeuza mambo. Rikandelevende para zeketeleba. Huwezi kuniambia nimechelewa, haiwezekani, haiwezekani. Kuna bibi alipata mtoto akiwa na miaka 90, huwezi kuniambia nimechelewa. Kuna kahaba aliolewa anaitwa Rahabu, huwezi kuniambia nimechelewa, haiwezekani. Rama shandaraba, huwezi kuniambia familia yetu na mazingira magumu. Kuna Yabezi Rama Rabade alimlingana Mungu na Mungu akageuza hali ya huzuni wa ile nyumba rekeperedegelebara. Mungu akamjalia kila alichomuomba. Huwezi kuniambia sitapata mtoto, haiwezekani hiyo, kwa sababu Hana alipata mtoto. Oh, katika mambo yote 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 yote, huwezi kuniambia huo mpango hauwezekani. Wewe unawezekana, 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 unawezekana. Shapalaga, haujaanza kuomba bado, haujaanza kuomba. Rakapaya, hata kama kila eneo lanikataa, kama lanikataa napelekwa pazuri zaidi. Hakuna kukata tamaa hapa, hakuna kuchoka hapa, kwa sababu katika mambo yote Mungu anafanya kazi, Mungu anafanya kazi, Mungu anafanya kazi. Sheparila, inua sauti yako, tabiri, tabiri, tabiri. Anafanya kazi na ndoa yangu, anafanya kazi na nyumba yangu, anafanya kazi na tumbo langu la uzazi, anafanya kazi na fedha yangu, anafanya kazi na biashara, anafanya kazi katika mambo yote. Shaba, endelea kuomba. Shikaba retetetete shabaliba mandorobosia rikalaba. Kuna jambo niliota, niliona Mungu anatumia kwa namna fulani, lakini mbona sioni, mbona kama yanaharibika? Wewe hayaharibikaki hayo. Randa ramasota rikalamandaraba. Hakika wema na fadhili vinanifuata siku zote za maisha yangu. Yeye ananifadhili tu hata katikati ya mazingira haya. Robosheta rikandara mandega rikala mandorove rikala baba baba handele megedea rikatalamanda. Peleka neno la Bwana kwenye kesho yako. Oba rikala manderebakosa rebobobobo rikala mandaraba. Katika mambo yote robe shatalaba, katika mambo yote randa rababoya rikala mamonde rikala mamande rikala baba baba rikala mande goba rikala masha rikala mande rikala mando reketeleve mandere bariga rikala mando ro sheteleba. Katika mambo yote, katika mambo yote, katika mambo yote, katika mambo yote, katika mambo yote. Hata kama ndoto ni mbaya zinafululiza kuwa mbaya, amna. Katika mambo yote rakapashata rikandaramanda, hata kama hazieleweki, katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao.
Ripa shalamande geverenta. Shakalamanda rabakas. Pointi ya tano. Pointi ya tano. Najua watu walioko nje hawezi kuelewa. Wanasema hawa wanapiga kelele za nini hivi? Wanafanya nini? Haya ni mambo ya rohoni. Wala hataki atafsiriwe kimwili. Pointi ya tano, unakuwa rafiki wa Mungu. Unakuwa rafiki wa Mungu. Mwanzo wa 18 mstari wa 17 hadi mstari wa 23. Ibrahim alikuwa ni rafiki wa Mungu. Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu. Karama sovrahila. Ibrahim alikuwa ni rafiki wa Mungu. Genuine friend of God. Rando robosa. Likandala mande geverenta. Legrida ingradiga sovrahila. Mande rebakosa. Kwa hiyo ukiwa mpenzi wa Mungu unakuwa rafiki wa Mungu. Yesu alisema hivi, aliwaambia wanafunzi wale watu ambao walikuwa karibu na yeye, aliwaambia siwaiti tena watumwa, na waita marafiki. Kwa sababu rafiki ni yule ambaye anajua kila kitu. Yaani Yesu anamwambia nyie nawapa nafasi ya kujua kila kitu kwa habari ya mimi. Kwa mwezi kwa mkawa watumwa. Mtumwa ni mtu ambaye hajui chumbani pakoje, si sawa? Ameambiwa kazi yako ni kufagia nje, alafu geto lako lile kule nje. Wewe ni mtumwa. Rafiki ni mtu ambaye ana accessibility ya kuingilia kwenye yale mambo ya ndani kabisa na Mungu. To be a friend of God ni kitu kingine. Unaweza kuwa mtumishi wa Bwana, lakini sio rahisi ukawa rafiki wa Bwana. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu kwenye mji huu, unahubiri, lakini ni nadra kuwa rafiki wa Mungu. Kuwa rafiki wa Mungu ni kuwa msiri wa Mungu, si sawa? Ni kuwa na mambo ya siri na Mungu, yani kuwa mtu wa mambo ya ndani na Mungu. Akitaka kusema kwa habari ya mji huu, anasema ni mficheje rafiki yangu fulani. Ndio kama alivyomwambia Ibrahim. Taficheje Ibrahim jambo hili ambalo linakulifanya Sodoma na Gomora? Nataka uwe rafiki wa Mungu, eh? Nataka uwe rafiki wa nani? Wa Mungu. Mungu akitaka kufanya jambo kwenye familia anaanza kudokeza wewe. You are the friend of God. Wewe ni rafiki mpenzi wa Mungu. Lakini jambo la mwisho, asante. Naunganisha hapo. Udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Hilo jambo la mwisho. Udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Tulisoma juzi jana fikiri. Yohana sura ya 14 mstari wa 21 na mstari wa 23. Tulisoma. Mtu akinipenda atashika neno langu. Aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye. Naye anipendaye Baba yangu atampenda. Na wakishampenda, Biblia inasema watakuja kujidhihirisha. Na pia kingine watakuja kufanya makao kwako. Tunaenda kuomba sasa na kutabiri. Ofisi yako itakuwa makao ya Mungu. Chumba chako itakuwa makao ya Mungu. Nataka ukianza kuona kile kiframe kile kwamba Mungu anakaaga pale. Ndio naenda kuomba vile. Nataka uanze kuona kwamba ule mtaa ni makao ya Mungu. Sasa tutakuja kujidhihirisha na kufanya makao kwake. Kwa hiyo Mungu ataanza kukaa hapo kuanzia leo. Sina mashaka kwamba wewe ni mpenzi wa Mungu kwa sababu umekaa hapa. Sina mashaka. Usio kafikiri na kufundisha vile basi wewe ndo haupo unategemea kwa no. Si umeshafundisha siri. Ukishapewa siri tunaanza kuzifanyia kazi. Umeshajua nini maana ya kumpenda Mungu. Pointi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kumpenda Mungu ni kulishika neno lake, kulitii. Pointi ya pili ni kuwapenda ndugu na jirani. Pointi ya tatu ni kumtumikia kwa bidii. Sasa ukishajua mambo matatu unatafuta nini tena? Si rahisi kuwa mpenzi wa Mungu, eh? Kwa hiyo maana yake Mungu anaweza kwenda mtaani kwako, kwenye frame yako, kwenye nyumba na kuishi, na akakaa pale. Naambia Mungu, nimeshajua siri na kuanzia leo ninajua unakaa kwenye frame yangu, unakaa kwenye mtaa wangu, unakaa kwenye nyumba na kuishi, uwepo wako unajifunua pale, ufalme wako unajifunua pale. Tunakwenda kunena kwa lugha kwa dakika chache za mwishoni kabisa kuhakikisha kwamba unaenda na udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Wazee wetu walikuwa wanaishi mahali na watu wakaona moto na waka, lakini waliposogea hawakuona moto. Waliona mawingu yameshuka pale kwenye nyumba, lakini waliposogea hawakuona mawingu. Kama walitembea kwa level hiyo, tunautaka ufalme wa Mungu uliodhihirika. Tunautaka ufalme wa Mungu uliodhihirika, tena uliofunuliwa kwenye biashara yako. Tunalitaka wana wa Israeli walitembea na wingu lao wenyewe. Wakati wa jua kali lilikuwa ni kivuli, likawaepusha na jua kali. Wakati wa baridi ya usiku lilikuwa nguzo ya moto, likawapa joto na mwangaza. Huyo ndo Mungu anayemtumikia. Ufalme wa Mungu kudhihirika kwa maisha yako linapaswa kuwa ni jambo obvious, linapaswa kuwa ni jambo la kawaida kabisa. Yaani usiku inakuwa ni nguzo ya moto, inakupa joto, alafu inakwambia njia ni hii hapa. Hata katikati ya giza yeye anaweza kuwa mwanga wako.
Katikati ya vumbi anaweza kuwa ventilator kwako, akachuja hiyo vumbi isiingie kwako. Tunautaka ufalme wa Mungu unaodhihirika. Ambia Mungu, ufalme wako unadhihirika kwenye biashara yangu, unadhihirika nyumbani kwangu, unadhihirika kwenye huduma yangu, kwa sababu nimeshaipata siri. Nena kwa lugha. Mandarabakosa rikaramandarabakosa velenta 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 rabakota ivreda jabarararashirere. Nataka tuombe sasa. Nataka nipeleke hii kwenye nataka nipeleke kwenye shamba lako, nipeleke hii kwenye biashara yako, nipeleke kama ni Kariakoo. Nataka wewe connect na mimi tu wakati naomba hapa, ufalme wa Mungu nakwenda hapo. Shali brande keverenta erevele bregedem paradia rakatalaba. Nena kwa lugha, tabiri. Ofisi yangu imebeba ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu utaanza kujidhihirisha kuanzia leo. Rakaduveraila mashantele bregede. Nyumba yangu imebeba udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Katalamanda rabakosa eleventala brigadaya rabaderoshina vandereba. Tabiri, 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 tabiri. Shakatalamanda rikandaramanda raba. Watu wakifika kwa duka lako watasema hapa ni patofauti sana, toka nimekuja hapa nimekuwa na amani. Watu watajua Mungu yuko hapo. Shakalamanda. Wataingia kwenye ofisi yako wanasema toka nimeingia kwenye ofisi najisikia stress zimeisha, kwa sababu ufalme wa Mungu uko hapo. Ramashanda rabakosa. Wataingia kwenye biashara yako watasema ya kwamba toka nimefika hapa namuona sio tu kwa maana na bidhaa, namuona Mungu hapa. Oh, pokea udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Ukitoka mahali hapa kwenye mfungo wa leo unakwenda na udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Nami sitaki uende peke yako, sitaki uende peke yako, sitaki uende peke yako. Nataka uende na kila uwezekano ulioko ndani ya ufalme wa Mungu. Sitaki uende peke yako, nataka uende na upendeleo ulioko ndani ya ufalme wa Mungu. Sitaki utoke peke yako, nataka utoke na ishara za wazi ya kwamba Bwana anahudumia kazi ya mikono yako, ya kwamba Bwana anahudumia familia yako, ya kwamba kuna ufalme unafanya kazi hapo. Redegebosha randaraba. Hebu jiambie, sitoki kitupu hapa, sitoki mtupu kwenye ibada leo. Napomaliza mfunguo sitoki mtupu, nakataa kutoka kitupu. No, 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 no. Naondoka na ufalme wa Mungu uliodhihirika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tabiri, tabiri, tabiri. Rakomashike barira sharara rekemanda rabakota rabashanda rabalagata. Yes, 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 yes. Haramashanda. Utakaa mahali haki imekaa, utakaa mahali amani imekaa, utakaa mahali mafanikio yamekaa. Biblia inasema hata Roho atakapomwagwa juu ya uso wa nchi, hata jangwa litakuwa shamba lizalo. Kwa hiyo naona kila jangwa linakuwa shamba lizalo, kila jangwa kwenye maisha yako linakuwa shamba lizalo, na kama liko shamba linalozaa linaenda kuwa msitu mkubwa. Baada ya maombi ya leo, unapomaliza mfungo wa siku tatu, ni unabii kama ilivyokuwa siku ya tatu Yesu akafufuka. Nami natabiri ufalme wa Mungu jifunue na vitu vifufuke, vitu vifufuke. Miezi iliyoliwa na hasara arabashanda irudi, sharibrandekapa. Chochote ambacho adui alikaribu kirudi. Na tamka urejesho kwenye maisha yako, na tamka urejesho kwenye biashara yako. Faida ambayo uliishika wakati fulani ukaacha kuishika, na iamuru irudi, na iamuru ikusonge songe, na iamuru ikufunike, na iamuru ikuvae, na iamuru toke na wewe kwa jina la Yesu. Mambo mliokuwa nayatarajia yachipuke, yachipuke haraka. Oh, shapande ziko bradiga saliba na nderebako taraba. Tazama nafanya jambo jipya, na anauliza, je, halitachipuka? Litachipuka. Nitafanya njia mahali pasipokuwa na njia, nitafanya vijito vya maji nyikani. Robo sharaba. Naiona njia mahali pasipokuwa na njia, naiona njia mbele yako, njia mahali pasipokuwa na njia. Naona vijito vya maji, naona vijito vya maji, naona vijito naviona vijito vya maji. Hey, amini pamoja na mimi, naviona vijito vya maji, naona vitu vinachipuka kwa kuwa umekaza kumpenda. Vitu vinachipuka, vinachipuka. Unaondoka kwenye ibada leo na udhihirisho wazi wazi wa vitu vilivyochipuka tayari. Tabiri, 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 shapa manderebokotaraba. Vitu vinachipuka, misaada inachipuka, Misaada inachipuka, connections zinachipuka kwa jina la Yesu. Milango inafunguka mbele yako, ufalme wa Mungu unakwenda mbele yako. Oh, na Biblia inasema ufalme huu utakapofunuliwa, falme zingine zitavunjika vipande vipande. Naona ufalme wa giza unavunjika vipande vipande, ufalme wa giza na kuachia njia. Karamasova rikandaramandeba rikandaramanda rikandaramarara rikandaraba. Oh, rikaramandaraba. Oh, ufalme wa Mungu umefika hapo kwenye biashara yako, umefika hapo kwenye mtaa wako, umefika hapo kwenye nyumba yako, umefika hapo kwa jina la Yesu. Rapapapapa rekatatata jagada baragada. Yes, Mungu yuko mahali hapa. Endelea kuomba. Mungu yuko mahali hapa. Uliwaomba watu umewabembeleza sana. Jamani saidieni, ni kama hawakusaidii. Nipo hapa kusema katika jina la Yesu, msaada utakufuata wenyewe, msaada utakufuata wenyewe, msaada utakufuata wenyewe, msaada utakufuata wenyewe, utakufuata wenyewe. Oh, umechoka kubembeleza watu. It is enough. Acha Mungu ajidhihirishe kwamba ni Mungu. Lama shata. Biblia inasema acheni muone ya kwamba mimi ni Mungu, nitatukuzwa juu ya mataifa, nitatukuzwa katikati ya watu. Mungu anatukuzwa kupitia wewe katika jina la Yesu. Mungu anatukuzwa, Mungu anatukuzwa, Mungu anatukuzwa. Mtu mmoja nisaidie kuomba kwa dakika moja. Inua sauti yako, kwa maana anatukuzwa. Msaada utakufuata hapo, utakufuata hapo. Umechoka kubembeleza, huu sio muda wa kubembeleza, huu ni muda wa kuona wokovu wa Bwana. Simameni, tauona wokovu wa Bwana. Kazi yako inakuwa ni kuona rabababa sheketeleba. Kazi yako sio kufanya mahesabu, kazi yako ni kusimama na kuona. Anakuambia vita ni ya kwangu. Rebo sapaya, umefunga umeomba, akamwambia Yehoshafati, vita ni ya kwangu, nyie tendeni tu mkauone nilichokifanya. Oh, unapotoka jioni leo, kazi yako itakuwa ni kuona yale ambayo Bwana anayafanya. Weka mikono yako mbele juu. Hautaitwa tena aliyoachwa, na kutamkia jina jipya. Jina lako utaitwa Beula, utaitwa Hefsiba. Anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Kwa ajili yako Bwana hatanyamaza, kwa ajili yako hatatulia, mpaka haki yako imekuja kama mwangaza. Na tabiri ya kwamba haki yako inakuja kama mwangaza, haki yako inakuja kama jua la asubuhi, haki yako inakuja kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba ndipo nuru yako itakapopambazuka. Na iona nuru yako inapambazuka, viwango vya nuru yako vinapanda. Na watu wangu wataitwa ni watu wenye kurejesha njia zilizoachwa kupitiwa na watu. Kuna mapito ambayo watu waliacha kuyapitia, wewe unayarejesha. Kuna makao unayarejesha, kuna faida unairejesha, kuna matokeo unayarejesha, kuna spidi unairejesha. Natamka urejesho, natamka urejesho, natamka urejesho. Bwana, mkono wa Bwana uliyembeba Eliya ukampeleka mbele ya Ahabu, mkono wa Bwana unakubeba wewe, unakupeleka mbele, unakupeleka mbele, mbele aliyokutangulia kwa jina la Yesu. Kama ni Bwana sema amen kubwa. Karabashandaraba. Sikilize, badala ya aibu yako Mungu anakupa maradufu. Badala ya aibu yako anakupa maradufu. Badala ya aibu yako anakupa maradufu. Ulijipendekeza sana, lakini ni muda wa Mungu kufanya kwako. Watu uliendea watu ukawaomba sana, ni muda wa watu kufuata wewe. Bwana anawafanya watu wakufuate wewe. Acha niseme Bwana anaufanya msaada wa kufuata chumbani kwako. Bwana anafanya msaada wa kufuata nyumbani kwako. Utashangaa msaada umekuja nyumbani kwako. Hautavihangaikia vitu. Fadhili za Bwana zitakufuata nyuma. Zitakufuata nyuma. Zitakufuata nyuma. Kama unaamini sema amen. Mshukuru Bwana kwa maana kinywa chako. Karama sofra. Nikufananishe na nini Bwana?
Na kumbe wewe haufananishi. Kuna sadaka maalum unaweza kutolea Mungu sadaka. Nikulinganisha.